China inaadhimisha leo miaka 40 tangu ianzishe mageuzi makubwa ya kiuchumi ambayo amelifanya taifa hilo la Asia kuwa kama ilivyo leo, likiwa na maendeleo makubwa ya kiuchumi, kijeshi, kiteknolojia na kibiashara. Kwenye hotuba yake, Rais Xi Jinping amekanusha vikali dhana inayosambazwa na washindani wake kwamba taifa hilo linataka kuitawala dunia. Kiongozi huyo wa China amesema kamwe taifa lake halitojiendeleza kwa gharama ya kuangamiza mataifa mengine. Hata hivyo, alikiri kuwa taifa lake linakaribia sasa kuwa kitovu cha uchumi duniani. Kwenye hotuba yake hiyo iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, Xi Jinping alimwagia sifa kiongozi wa zamani Deng Xiaoping ambaye alisema mageuzi yake ndiyo yaliyokoa China kutoka kingo za kuporomoka kufuatia kile kiitwacho mapinduzi ya kitamaduni. Xi Jinping amesema kuwa nchi yake itaendelea kuingia kwenye mifumo ya kidunia na kibiashara ili kufungua zaidi uchumi wake, ingawa hakutangaza miradi mipya kukabiliana na kasi ndogo ya ukuaji wa uchumi na msigano wa kibiashara na Marekani.